Naonanga nikichota hivi. Wewe inajaa haraka.
Kwa hivyo kwenye kutakuwa na machakula mingi kesho.
Chapati kwanza na kitoweo ya waru na marigu.
Acha basi tufanye hivi.
Tukaangalia hivi tukaona juu mama yangu kesho atapika chapati.
Eh. Eh.
So tuende kwetu. Alafu unajua kashamba ketu ni kadogo. Tutapata hadi time ya kuenda kucheza.
Ngoja, ngoja, nakuuliza mama yako kesho anapika chapati?
Yeah.
Anatupikia chapati?
Si ndio?
Wale wanafanya nini huko? Nyinyi mnajua kulima?
Manigidi.
Nyinyi chakula iko tayari, lakini mutakula.
Eh. Mimi naonanga nikichota hivi. Wewe inajaa haraka.
Ni yangu nadukaga chini. Alafu ona venye inaingia, ona.
Unaona ni ya nani itajaa haraka?
Acha uone. Yangu itajaa mbele yako. Ndio hiyo, ndio hiyo. Sikia venye inatoa sauti.
Ah, usiniuzie maji.
Wewe unachota yangu. Yangu imejaa.
Mimi hebu nijaze juu. Unaona mimi nikiweza peleka nyumbani ikiwa haijajaa vizuri. Naambiangu nirudi.
Mimi si ulizagu, unajua nikiambiwa nikibeba mingi inaweza niangusha.
Sinakwambia wewe ukurangi. Hauna nguvu.
Ah, mimi utaniambia hivyo.
Mimi kwanza najiekeleaga nikiwa peke yangu.
Yangu iko sawa.
Nilianza kujiekelea nikiwa class 4.
Nani?
Wewe si ulijua kujiekelea mtungi juzi?
Si hata mimi.
Si hata nini.
Hata mimi najua si nimewekelea hiyo, hata mimi najua kujiekelea hata yako hujajaza.
Ni nani hajui? Ukuwekelea si umeweka nusu. Mimi nilianza kujiekelea nikiwa imejaa, wachana nayo, wachana maji yangu.
Hujajaza. Hata ni kidogo. Alafu sasa si kesho mtakuja.
Ni hata hapa by then hata nilikuwa nikuulize. Si badala tuanze na kwenu. Si tuingie kwetu kesho. Juu kashamba ketu ni kadogo hata tutamaliza mapema.
Hapana, sasa si tulisema jana tukilima kwa kina Gidi, si tulisema tunaanzia na kwetu leo. Nini kesho?
Ketu ni kashamba kadogo. Alafu unajua mama yangu ni kama hatakuwa hiyo siku ingine. Na inataka ikue kesho ndio atupikie vizuri. Kwanza aliniacha amenunua unga ya chapati.
Sasa kama mimi imagine nilikuwa na chota ya kuwapikia yenye utawapikia nayo kesho.
Usiumwage basi tutakujia kesho tena. Unaona? Kashamba ketu si kakubwa, si pia unaona si pakubwa. Alafu tutapata pia time ya nini ya kurelax sana. Alafu aliniambia hadi tukienda kwa shamba atatupatia kauji na kibuyu tuende naye.
Kwa hivyo kwenye kutakuwa na machakula mingi kesho.
Chapati kwanza na kitoweo ya waru na marigu.
Acha basi tufanye hivi, kesho basi tulime kwenyu kesho, alafu kesho kutwa mkuje kwetu.
Kwenu ndio tutakuja kwa mwisho. Alafu sasa unajua kwa mwisho bado tunaweza kaa kaa.
Alafu sasa nitaenda niongee na mamangu, nimwambie mtakuja kesho, mtakuja kesho kutwa ndio sasa ajipange vizuri sasa.
Alikuwa ameshaambiwa ni kesho.
Yes, nilikuwa nimemwambia mnakuja kesho.
Wewe mwambie ni kesho hiyo hiyo. Hiyo acha nipeleke maji.
Sasa alafu kesho tukuje saa ngapi?
Saa 2. Si tulienda kwa kina Gidi saa 2.
Saa 2 hivi.
So kesho mkuje saa 2.
Kwanza hiyo saa 2 sasa inanipata kwenyu kesho.
Hata ukiweza kuja mapema kidogo ndio mzuri. Wacha nipelekee Gachau maji.
Sawa. Hata mimi nipeleke.
Hiyo umesema ni ya kupika.
Naenda niweke hapa.
Hii ni ya Gachau si ya kukula.
Haya, niaje?
Yes. Kai. Alafu sasa hii bwana yani kwenu tulilima vizuri.
Niaje bwana? Uko fiti? Eh? Maana unasikia hata madhe alifurahia.
Alafu kama kimo sijui mlikuwa umeweka nini.
Mimi nakwambia, unajua madhe yangu ananga maneno, anasema tukifanya kazi mzuri atatupigia vizuri. Ulisikia kama mkimo venye kalikuwa?
Kalikuwa kana ya.
Slap! Mimi nakwambia hivyo ndio madhe yangu anakuanga, alafu na ile chai. Unajua hiyo maziwa ilikuwa ya kununua lakini sio anatushughulikia vizuri.
Alafu sasa mimi hata nilikuwa naona tusipumzike, lakini sasa juu mlisema tupumzike nikasema ni sawa.
Eh. Ah, si ni vizuri si tumepumzika.
Alafu sasa unajua kesho watu wetu kwa kina nani? Kwa kina Irungu.
Ah, tuende kwa kina Irungu. Tunaenda?
Tumeona tukaangalia hivi tukaona juu mama yangu kesho atapika chapati.
Eh. Eh.
So tuende kwetu. Alafu unajua kashamba ketu ni kadogo. Tutapata hadi time ya kuenda kucheza.
Ngoja, ngoja, nakuuliza mama yako kesho anapika chapati?
Yeah.
Anatupikia chapati?
Si ndio? Na uji.
Eh?
Alafu apike na kitoweo.
Ah, huko ndio tunaenda, tunakuja kwenyu basi wachana kwa kina Irungu kwanza. Lakini sisi tulikuwa tumesema tunaenda kwa kina Irungu.
Tulikuwa na Irungu saa hii hata wameongea na mama yake.
So sasa tutakuja kwenyu, alafu tuende kwao.
Tutakuja kwetu ndio siku. Alafu sasa tuende kwao siku hiyo ingine. Tu kesho ni kwetu.
Oh, asi ni sawa basi. Asi ni sawa, haina shida.
Si umemaliza kazi ama?
Tunaenda tucheze ka nini?
Tuishie hivyo basi.
The next morning.
Nakwambia tukiweza kwetu mimi hata nataka sasa nishike kashamba kangu.
Yeah?
Nikuwe na kashamba kangu.
Usikii sasa hivi tunaweza nunua shamba wenye tunalima hivi. Ah.
Alafu unajua hii kushikana ndio inakuaga mzuri.
Unajua kushikana ni vizuri juu.
Unaona venye hata watu walikuwa wanatuona hivi wanaona tu tukiwa wabaya. Ai, saa hii sasa tutakuwa watu wazuri.
Sasa hii nayo itakuwa wazuri. Hapo unaona huku kwa yuko sawa ni kusoft sika kwa kina huyu.
Huko ni kusoft vizuri.
Unajua kwetu ni juu.
Eh?
Unajua mchanga ni tofauti. Kwetu unaona ni juu ya mawe.
Ah, mchanga gani kwanza mawe?
Kwetu ni juu ya mawe, unajua kwetu ni kwa mlima.
Ah. Kwa vile tupeleka kwa mbaya na huko chini.
Huku nakwambia na mtu hata hachoki.
Ah, ni juu ya hiyo mlima tu peke yake. Huku kwingine mali.
Sasa kama saa
Huku.
Hapa unajua kwa
hii ni kumaliza. Si niliwaambia sio kidogo, si tumelima tu kutoka pale chini tukaenda hivyo tukakuja hivi.
Hapa Kwanza hapa kwenye hata sika.
Yafaa kwa pakubwa.
Hapa ni parahisi, hapa ni kwenda mbio. Na wewe unabaki nyuma sana wewe.
Hadi panaweza kuwa pakubwa lakini juu si pagumu.
Unajua Irongo anakulanga jaro sana.
Irongo tunakujua.
Hapana. Mimi nazing'oa hadi na mkono. Unajua nyinyi hamuinami.
Kwani pia mimi singoi na mikono.
Nani yangu ila mkono?
Nani angoi na mikono?
Hii, naona zangu venye naenda nikizing'oa hapa. Hapa nakwambia hata mamako akiona hii, hii atafurahia.
Nini?
Ama gani?
Alafu hii mwaka nakwambia mahindi zinakaa vizuri.
Alafu sasa chakula.
Kwanza hizi zetu.
Chakula.
Unaona kwanza venye tunalimia ni safi. Ukisafishia hivi.
Unajua tulifanya nini? Tuliweka mafi ya kuku.
Eh? Kwani ya kuku
Na nilikuwa nimeambia mama yangu, unajua alikuwa anaweka ya punda kitambo.
ya punda?
Chakula iko hadi mzuri.
Kumbe mafi ya unajua mafi ya punda na paka inafanana.
Wewe unasema hivyo?
Haiongezeyagi kitu kwa shamba.
Siku tu tuliwekanga ya ngamia. Wewe unadhani zile gunia zenye zilikuwa zinauza tulitoa wapi? Si ni kujua kuweka mafi ya ngamia.
Mimi unaona kwetu tumeweka nini fertilizer.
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 By the way.
Ile ya kununua.
Fertilizer, ai mi fertilizer siku hata tukulagi chakula imepikwa na imetengenezwa na fertilizer. Sasa unaona mafi ya kuku. Ai mafi ya kuku ndio kitu. Sasa unaona mafi ya mtu hata akiweza kuita mafi ya punda, huyo mtu anakuita useless. Hapo ndio nilikuja kujulia mafi ya punda na ya paka haiwezi fanya kitu.
Haisaidiangi. Alafu sasa si ulikuwa umesema kuna machapati na manini?
Haisaidiagi. Si ndio si.
Na kitoweo.
Oh, hujaona?
Kwani unadhani ni nini mzee?
Hujaona? Hujaona hawa mama?
Zilikuwa wamekuja wamekuja.
Hujaona hawa mama? Hakuna, si wanapigia hapo nyuma ya jiko.
Buda.
We.
Mimi nakwambia hapa tunakula vizuri hapa.
Ulikuwa unadhani nikukudanganya?
Hii. Kuna watu tutakula vizuri huku.
Ha, yai yai. Au unajua si nilikwambia mama yangu hatakuwa kesho. Leo lazima mtakuwa mnasikia nikukuja huku mnafurahia.
Alafu sasa unaona leo tunakula huku kwenye machapati. Alafu unaona kesho sasa kwetu ni manyama. Alafu nitabia mamangu juu kesho ndio siku tunamalizia na kwetu.
Nyama ya nini?
Nitamwambia atengeneze keki.
Na kwenye mkae letu, unajua tukikuja hapo tunakufanya kazi kama kazi.
Keki kama ya happy birthday.
Keki kama ya happy birthday sasa. Juu sasa kwetu ndio tunamalizia. Tutakata hadi keki.
Alafu unaona kuna hadi matunda, mathoni melon ndio hizi.
Si ndio?
Ukiona hii using'oe.
Gani?
Nani alipanda hizi ni babako? Eh? By the way, nasikia babako anafanyaga kwa agriculture.
Anafanya kwa agriculture. Sasa hii alituambia hii ati inazaaga, hii hadi tunaweza uza nini America.
Hmm?
Hizo hizi
Eh?
Hizi zinauzangwa America.
mamero.
Eh?
Wale wanafanya nini huko? Eh? Wacha niwakute. Nyinyi mnajua kulima au ni kufanya fanya hivi? Eh? Wacha nikuje.
Nzuri hapo.
Joro, wewe hata wewe hukuli leo.
Ati sikuli si.
Eh, kukuli, kukuli.
Si tumelima vizuri.
Eh, ona huyu.
Unaona venye nazifunikia vizuri?
Unafunika mpaka mtaro.
Ai shosho.
Hapana, hapa ni kutengeneza tu hapa.
Shosho si nalimiago hivyo.
Siku natakaga hivyo huku.
Nyinyi chakula iko tayari, lakini mutakula.
Ai sasa ni sisi tulikuwa tunapikiwa.
Sasa ona vile unafunika chakula. Ona, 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 ona vile unaenda.
Si naenda hivi afu nimalizie hapa nipande hivi juu niende pale. Kuna hao.
Ukute wale na ni wako na kipimo yao. Na wewe iko na yako.
Haikuwa ya kipimo shosho.
Si ya kipimo, ni ya kusaidia.
Ni ya tunasaidiana.
Mlikuwa na shika hivi. Hakuna mshahara.
Tunasaidiana.
Ni kukula tunakula hata.
Chakula hata imeiva na hakuna kukula.
Si mama ya huyu amepika.
Shosho wewe wacha hizo. Shosho umeanza kuharibu shosho.
Mimi nasema hivyo. Nasema hivyo. Hamkuli leo.
Shosho wewe wacha hizo. Shosho.
Nimeenda. Mrudie pale mmelima. Eh.
Kama ni
Sawa, sawa.
Kwani wewe si mama yako?
Kwani shamba iko yenyu?
hapana.
Si utuambie ni kwenyu.
Kwani mama yako?
Wachana na shosho. Shosho anakuaga hivyo. Shosho anakuaga hivyo. Sasa unajua yeye hajui, alikuwa nadhani ni wale wa kukuja kupimiwa.
Ah, sasa kwani si wanachanga hadi mambo ya kukula ati hatutalipwa tena tukuli.
Sasa sema ati kibarua ati yo hatutakula hatutalipwa. Kwani tena kulikuwa na
Kwani shosho yako kwa
Yeye unajua amezoea kupeana kibarua. Hajaiona watu wakishikana hivyo. Na ndio nawaambia tume start a new thing huku kwa hii community.
So mama yako anajua ni chakula.
mama yako anajua ni chakula.
Si hata ndio maana anapika.
Mbona shosho yako anaigilia biashara zetu sasa?
Oh, wewe usishtuke ndio wewe Na ulikuwa umeshtuka.
Si ndio nilikuwa nashangaa sasa hatutakula na hiyo ndio imetuleta huku.
Si nilikuwa shida sasa.
Nikashindwa kwani shosho yako anasema nini?
Ah, wewe wachana shushu. Shushu, ah, ni kukushtua tu hata unaweza pata amefanya hivyo akijua.
Oh, hii nilikuwa
Oh.
Si nimekuwa
nimeshangaa sasa hatukuli aje sasa.
Ai.
yaani nilikuwa nimekwambia juzi kuna siku alikuwa ameniambia ati sitakamua.
Eh?
Ati sitakamua ati sitafanya ng'ombe isikie vizuri.
Maana alikuwa amenishtua wewe.
Ah, ni kukushtua tu.
Wewe kustua hivyo.
Eh?
Hiyo isikushtue bana.
Kwani anakuwa mbaya aje?
Ah, anakuanga hivyo, lakini si ati anakuanga hivyo siku zote.
Lakini kukula tutakula,
Eh?
Hakuangi hivyo siku zote.
tutakula, si ndio?
Ni venye tu hakuwa anajua ni nini inaendelea, unaona?
Oh, yeye anadhani watu wa kibarua.
Eh, nadhani ni watu wa kibarua.
Oh.
Mm.
The next morning.
Ai. Kwani walikuwa wanakuja saa ngapi? Ai, kwani hawakuji na hao? Sasa hii saa 4 na hakuna hata mtu amekuja. Ah. Acha nawaendea kila mtu kwao, kila mtu kwao, kwao. Wamekaa sana sasa.
Oi.
Kombo.
Eh?
Sasa si nini? Kwani wajua hata nimeamua nikukujia huku nimeona umekaa sana bana.
Oh, tulikuwa tukuje.
Si nishajipanga huko hivyo nimechukua masufuria. Mamangu ameendea keki. Si niwaambia kutakuwa na keki.
Eh.
Sasa hata ndio ameiendea.
Ai ai, sasa unajua mimi mama yangu aliniambia nisitoke huko.
Eh?
Nilikuwa nimekuambia anaenda.
Eh.
Aliniambia nikijaribu kutoka huku nitafute kwa kuenda jioni.
Eh. Sasa tulikuwa tumesema ati mnakuja kulima kwetu.
Sasa unajua mama yangu ndiye shida. Mama yangu aliniambia nijaribu nitoke huku.
Sasa tutafanya aje?
Sasa unajua sasa pengine tungoja siku ingine.
Hapana, acha kwanza niende basi kwa kina Mani Gidi.
Eh.
Niende nimuite alafu sasa tukuje tukikuchukua.
Sawa, si uende uite Gidi.
Alafu sasa tukikuchukua.
Muulize ni aje. Sasa lakini sasa unajua mimi hata nimeambiwa nisitoke huku.
Hapana, acha kwanza niende.
Aliniambia nikae na ng'ombe.
Si umeziwekea majani, nikikuja zitakuwa zimeshiba alafu tuende.
Wewe kwanza fika kwa Gidi, ukikuja si mkuje na yeye ndio tuende.
Eh? Acha basi niende nimuite alafu tukuje naye tukikuchukua.
Na si ukimbie, kimbia hapa.
Si lazima acha niende.
Safi. Ondoka hapa.
Angidi.